Hii ni 5 Yetu Media na msisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa kuliko ni yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo sisi tunakuletea hapa moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Naam, story kubwa ambayo tunao siku ya leo ni kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama pinzani hapa nchini Tanzania ambacho kimekuwa kikikumbwa na vitu mbalimbali na wao wamezidi kupigania haki ambao wanaita ni wajibu wanaohitaji kutimiziwa. Hivi karibuni kumekuwa na matendo ya utekaji wa watu wengi kupotea, kutokufahamika walipo, hali ambayo imeibua maswali tofauti kwa baadhi ya wadau kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mawakili mbalimbali wa kujitegemea pamoja na makundi maalum ya wanawake, makundi ya wanasheria. Haya yote ambayo ukiunganisha, basi nguvu yake pia ilikuwa inachangiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakihusisha watu wao kadhaa kuweza kupotea. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimezidi kupoteza nguvu tofauti na mwanzo. Ikumbuke miaka ya nyuma huko tulishuhudia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa na majimbo kadha wa kadha na kushindana na serikali zilizoweza kupita. Sasa hivi ukiniuliza kwamba kuna jimbo gani ambalo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanachokiongoza, nitakujibu hakuna zaidi ya ubunge wa viti maalum. Sasa hayo yakiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni 5 Yetu Media ambayo tunakupa story na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kufuatiwa kwa majuma mawili kuweza kupita tangu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutangaza maandamano na mwishowe watu wa kuweza kutokea kuandamana. Haya mengine ambayo yanaendelea sasa hivi ni watu kuamua kukisusa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wengi wakionekana wakielekea CCM, chama ambacho kinaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan pia ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku viongozi wake akiwa Dr. Nchimbi. Pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, inaelezwa kwamba kuna ugomvi wa ndani kwa ndani. Watu wengi wanahitaji madaraka na ambao wana madaraka wameshindwa kuweza kutoka ndani ya chama hicho cha Chadema. Sasa hayo yakizidi kujiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, tumeona hivi karibuni Lissu akiwa hayuko sawa kimatamshi na yale ambayo amekuwa akiyatoa kiongozi mwenzake ambaye anajulikana kwa Freeman Aikael Mbowe na kupelekea sintofahamu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii mpaka pale CCM walipotumia mwanya kuweza kumkaribisha Alfan Tundu Lissu. Pamoja na hayo na mengine mengi ambayo yanaendelea ndani ya Chadema, viongozi wameshindwa kuongea au kuweza kutoka hadharani kudhibitishia umma kwamba wao wako pamoja. Hayo na mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii yanazidi kukichafua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nini maoni yako? Usisahau kusubscribe, dondosha comment hapo chini, na sisi tutakuwa tukipita nazo moja kwa moja kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo yapo makao yetu makuu ya 5 Yetu Media. Bye tena mpaka wakati mwingine, bye.